Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana waliyus salihin. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik warham ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'shara al-a'izza, ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hutuba yetu tumalize kwa maneno yafuatayo: albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema hauozi. Ukifanya wema, wema ule utabaki kuwa wema na malipo ya wema ule utayapata. Nasema mtu anapopanda mbegu ya wema kamwe hatakuja kuvuna matunda ya wema huo, ila yeye mwenyewe aliyeipanda mbegu ya wema. Wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na kosa au dhambi ulilolifanya iwe kwa mwanadamu mwenzako au kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kosa lile hata kama wewe utakuwa umelisahau halisahauliki. Yako uliyoyafanya mabaya leo huna uwezo wa kuyakumbuka, lakini kutokuyakumbuka kwako haimaanishi yamefutika katika ukurasa wa vitabu vya amali zako. Sio kwamba yamesahaulika katika akili na fikra za watu. Tunasema Waswahili kwamba sijui mlandizi husahau, lakini mtupaganda hasahau. Dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na mlipaji Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Maneno ya mwisho ndio nayoyakusudia kwenye hutuba yetu ya kesho. I'mal ma shi'ta, fanya ufanyavyo, tenda utakavyo, kwamba kama ni nguvu ulizonazo tumia nguvu zako unavyotaka, lakini kama tadinu tudani, kama taamalu tujza, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Malipo yatatokana na min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal, malipo yatakuwa sawa sawa na kitendo kilivyo. Nimesema kwenye hutuba ya kwanza kwamba una nguvu zako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kad khaba man hamala dhulma, utakapofanya dhulma, dhulma yoyote ile katika kipindi ulichokuwa na nguvu na madaraka na fedha, kad khaba man hamala dhulma, amepata hasara atakayekuwa na dhulma. Ni nguvu ulizonazo, lakini usizitazame tu zile nguvu ulizonazo na ukaamini utakwenda nazo. Ipo kesho, i'mal ma shi'ta. Lakini pamoja na nguvu ulizonazo, wanasema walaisa aqwa min aljibal, hakuna vitu vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala vyenye nguvu kama milima. Lakini sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Wanakuuliza Muhammad kuhusu milima, pamoja na ukubwa, utazame mlima Kilimanjaro, pamoja na ukubwa na uzito wake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yansifuha rabbi nasfa, Allah subhanahu wa ta'ala ataivuruga milima ile. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush, kwamba na milima watakunu aljibal, na itakuwa milima kama sufi zilizochambuliwa. Mlima, wewe una nguvu gani kuliko mlima? Hata ujivune na kutokujua kwa kesho yako itakuwaje. Kesho ya milima ni kuwa kama sufi tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yansifuha rabbi nasfa, ataivuruga milima hiyo Mola wangu, na ataiacha kuwa tambarare kabisa, ambayo la tara fiha iwajan wala amta, hutoona mdidimio, hutoona bonde, wala amtan, wala mwinuko, wala mlima. Ardhi itakuwa tambarare. Itazame kesho yako, wala itazame kesho yako kwa kuitumia vema leo yako. Leo una nguvu, una cheo, una mamlaka, lakini ipo kesho. Kama tadinu tudani. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi, haythu qala azza qailan alima.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik warham ala nabiyyina Muhammad wa ala ali nabiyyina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta wa an'amta ala khalilika Ibrahim. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من أمة محمد شقيا ولا محروما. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق إنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب.